Kama fulani hapa. Na hicho kitu watu wa Mungu. Naomba niongee polepole. Waombaji wengi wanalia kitu ambacho Mungu hajafanya. Na ishu kubwa sio Mungu hajatenda. Maombi yetu mengi. Kasoma Isaya anasemaje? Isaya anasema twafunga lakini tukipiga ngumi wapi? Hewani. Maana yake hatuna pointi aina yoyote. Nitakuvunja, nitakuvunja. Kumbe mtu amebaki chini. Kasome vizuri. Isaya 58 inaeleza hicho kitu. Usiombe maombi ya kupiga ngumi wapi? Hewani. Omba maombi ya kulenga shabaha. Maana ukipiga ngumi hewani, kama ukijua ukimaliza maombi utalia. Usipolia utajuta. Usipojuta utakutana na maisha magumu kuliko unaofikiri. Nini? Unaomba maombi ya kupambana na mkuu wa Uajemi. Maana mkuu wa Uajemi hatoi majibu. Mkuu wa Uajemi ni hasara kuanzia asubuhi mpaka
jioni.
Kila mtu aseme nakataa maombi ya Daniel.
Nakataa maombi ya Daniel.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Au mama Neema. Wanapigana na maombi ya Daniel utaweza. Mtu anaitwa Simba mama uta. Na bado asubuhi unakuta anaongea hajazimia. Bado anakuambia tuendelee na mapambano. Nani? Nachokijua jana nimekesha na Simba. Kuna watoto nataka wale. Nachokijua jana nimekesha na Simba. Mwenye nyumba anataka kodi. Nachojua mwenye nimekesha na Simba usiku kucha. Hapo ulipo na siwezi kuomba. Nasikia usingizi maana sijalala. Eti wana maombi maana. Ana maombi gani huyu anayepambana usiku kucha? Nataka mtu mmoja anasema maneno machache lakini kasi.
Hallelujah.
Nataka huyo mtu wa namna hiyo. Hebu mtu mmoja aseme nimechoka kuomba maombi ya mapambano.
Nimechoka kuomba maombi ya mapambano.
Sema nayakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa. Kuna maombi ya kutamka na ikawa.
Yes.
Sio lazima dada unasota kuanzia Januari mpaka Disemba. Unaomba nini wakati ushatoka kanisani unaenda kulia sasa unaomba nini? Maana nachokijua baada ya maombi, baada ya dhiki nini? Mbona una faraja kila siku unazidi kukoma? Na Mungu ananiambia ujana wako utarudi kama hadi unapozidi kusema nimeokoka ndio unazidi. Mashaka asubuhi, mashaka mchana. Yaani kuna mtu ukimwangalia nywele huruma, nguo aliyovaa huruma, viatu huruma, mpaka saa aliyovaa huruma, chana aliyochania huruma. Namnyanyua mtu hapa katika jina la Yesu Kristo. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Amen.
Tulia. Anaposema utatikisika, saa ingine kata rufaa. Maana ukicheza utakuwa kama jiwe barabara. Halijengi nyumba leo wala kesho. Mwambie hata kama ni Sayuni, lakini nipe kiasi cha kukaa hapa.
Yes.
Nipe mpango, nitakaa hapa mpaka kuna muda kukaa mahali na kuna muda kutoka mahali. Usikeshe tu na hilo hitaji. Watu wajue unaomba, lakini unapata hasara usiku na ya nini? Mungu anasema na kuanzia mwanzo leo na kukupa tumaini la siku za mwisho. Lakini mpaka leo tunapozungumza tumaini la mwisho alipo. Vikao vinaendelea usiku na mchana na maombi yanaendelea usiku na mchana. Shut up. Wanyamaze kimya. Futa mkataba wa hiyo ajira ulionayo. Kama ni maombi ya mateso, achana na hayo. Mungu anasema nira ni laini na mzigo ni mwepesi. Kama umemtafuta Bwana, jifunzeni kwa mtini kwake. Siwezi nikaonekana ni mwombaji asubuhi, jioni, yaani mpaka sikilizeni niwaambie kitu. Ifike mahali huyo mkuu wa anga la mji wako unayepambana naye saa ingine akuogope.
Amen.
Maana unapambana na mtu anayekujua tu. Utashindaje? Wewe unafikiri utashindaje? Kama unapiga na vita vya mtu anayejua nimekufinya na unalia. Na bado ukitoka tena unarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana wakitoka juu na anachungulia. Hapo anakutikisia nini? Kichwa. Asema mwenzetu karudi leo. Chokaa amerudi.
Kila mtu aseme mboga imerudi. Lenda amekuja. Afu anakuja nchini pole pole njiani. Wakusifiwa na kuabudiwa ni wewe tu. Yaani anapoimba tu yenye shingo imelegea. Ha, mimi sifundishi waumini kama hao. Waumini walioko hapa ni jitu. Kama unabisha usinikasirikie. Jifunzeni kwa wale watoto wa Sunday school kule. Kuna saa unakuta wanafanya kama mchungaji. Wanamwambia mwenzake, mimi ni mchungaji, wewe ni muumini, nikianza kufundisha wewe ulie na mimi nakushika. Pale au uongo mwalimu? Na wanafanya kama mchungaji, mwenzake anavunja kijiti, anaanza kuhubiri. Touch. Alafu anamwambia anguka basi. Maana ile roho ya baba imehamia kwa watoto. Ile roho ya baba inapigana vita hata kwa wale wadogo. Ile roho ya baba inapigana hata kwa wasioamini wanaweza. Ukimtumaini Bwana kwa nguvu zako, ukimpa Bwana akili yako, ukimkubali Bwana na ukapenda sheria zake, nataka nikwambie wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu najua watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Ni mwiko kukata tamaa. Mchungaji, nahisi wanaongea, watakuwa wameniona wananisema. Wewe ndio unajisema, hawajakutaja. Tena hakuna anayejua unapita. Tena unapokiri ya kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, kuna watu wamekata tamaa kwa sababu hata wakikuangalia mioyo inadhoofika, kwa sababu tumelipiga jana, linaendelea na maombi. Tumelipiga juzi, sasa hivi linaanza kwenda mlimani. Tumelipiga jana, sasa hivi nimeona amefungua duka. Tumelipiga juzi, sasa hivi amechaguliwa kiongozi kanisa. Lazima. Haleluya. Wangapi wanaamini wanaweza akafanya hicho kitu? Hebu nisaidie kusema namkataa Danieli. Yeye ni mpambanaji tu.